Nikisoma swali la kwake Celestin Silvester kutoka Nyamusi Rorya Mara, angependa kuuliza vitabu vyote vilivyoandikwa vilikuwa vikipitia hatua gani mpaka kuja kutambulika kuwa ni barua au Injili?
Vile vya kale vya Agano la Kale vilipitishwa na Wayahudi, na katika sehemu ya kwanza katika kipindi hiki nimeeleza vizuri sana juu ya historia ya vitabu vile 39 na vile vitabu vingine vilivyoongezeka mpaka vikawa vitabu 46. Nimeeleza vizuri sana juu ya hilo na nisingetaka kulirudia kwa sababu nilieleza kwa kinaganaga katika kipindi hiki hiki ambacho tupo. Na vitabu vya Injili hivyo viliandikwa kwanza, iliandikwa hata barua ndio zilianza kwanza. Barua ya Mtakatifu Paulo ndio ilikuwa ya kwanza kuandikwa, alafu baadaye wakaenda kuandika, na cha mwisho ilikuwa ni kile ya Yohana. Yohana ndiye andika Injili yake karibu miaka 100 baada ya Kristo, karibu miaka 100 baada ya Kristo, yani tangu Kristo amezaliwa. Hivyo ndio vilivyoandikwa. Alafu baadaye vikaenda, alipokuwa anaandika au barua alikuwa anawaandikia watu fulani. Maana akiwaandikia watu fulani wengine hawaipati. Hao walioandika Injili inajulikana watu fulani. Hivyo mitume wengine wamefundisha mpaka wakamaliza bila kuona hata Injili moja. Mitume wengine wamefundisha mpaka wakamaliza bila kuona hata Injili moja. Ila baadaye ndio zikaja kunakiliwa na kusambazwa. Na ilikuja kuwekwa pamoja, Agano la Jipya kuwekwa pamoja likajulikana mwaka 419, mwaka 419 katika mtaguso wa Karthago, kwa kile tunasema Carthage kule Tunisia, ndipo ilipopitishwa rasmi kwamba vitabu hivi ndivyo vya Agano la Kale na vitabu hivi ndivyo vya Agano Jipya.